Bwana asifiwe. Naomba zote tusimame kwa kuheshimu neno la Bwana tunapolisoma. Jana nilikuwa nikiambia wachungaji ya kwamba nimezoea kuhubiri series ya mahubiri na nitaendelea na yale mahubiri ambayo ninahubiri kwa kanisa letu. Tuomba mtu atusomee katika Kilugha kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 17. First Peter chapter 3 verses 13 to 17. Aliye na Biblia ya Kilugha atusomee.
If you have you are evil, do good. But ever if you should suffer from what is right, you are blessed. Do not fear what they fear. Do not be frightened. But in your heart, set apart in Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason from the hope that you have, but not do this with gentleness and respect. Keep a clear conscience so that those who speak maliciously against your good behavior in Christ may be ashamed of the slander.
Amen. Nataka paka tu mstari wa 13 kwa lugha
Kisii, Kisii, Kisii.
kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 17, kitabu cha Petro wa kwanza, First Peter.
Inasema ning'o orabakorere amabe? Ning'o orabakorere amabe kamorabe nomokia ase ayare amaya? Korende onye mokochandwa ase eng'encho y'oboronge, more negesio. Timoiroka okoiroka kwabo, gose timoichana. Tiga Omonene Kristo acheneke ase chinkoro chiaino ime, botambe mobe ang'e koiraneria kera omonto oyokobaboria amang'ana ogosemeria okore ime yaino. Korende kera ayio ase obwororo na ase okoiroka. Na inwe renda chinkoro chiaino tichibagambia, erinde ekero mogokwanwa bobe, abwo bakoba ase orogendo rwaino oruya ase Kristo basokigwe. Naki mbuya gochandwa ase ogokora amaya kobua gochandwa ase ogokora amabe, onye gokora ogwancha kwa Nyasaye, ekiagera Kristo nere agakwa ararimo ase eng'encho y'ebibe.
Amen. Na Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti. Nataka tuangalie kuhusu kung'aa katika mateso. Amen. Kung'aa katika mateso. Petro anapowaandikia Wakristo anaanza akisema ya kwamba ni nani atakaye waudhi?
Mkiwa wenye juhudi katika mema. Kama nyinyi mnafanya mambo yaliyo mema, ni nani atakayewaudhi? Amen.
Amen.
Na anasema ya kwamba kama mtajaribiwa ama kama mtateswa kwa sababu ya haki, kama mtateswa kwa sababu ya haki, anasema ya kwamba nyinyi ni wenye heri, nyinyi ni wabarikiwa kama mnateswa mkiwa wenye haki.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Nataka tuangalie ni kwa nini Wakristo wanateswa. Ni kwa nini Wakristo huwa ni ya kwamba tunateseka, tunateswa katika maisha yetu. Nataka zote tuelewe ya kwamba mateso yanakuja kwa Mkristo kwa sababu tatu. Amen.
Amen.
Sababu ya kwanza ambayo inafanya ya kwamba Wakristo wateseke na kwa sababu tunaishi katika nchi ama dunia ambayo ni ya dhambi.
Yes.
We are living in a fallen world. Hiyo ndio sababu inafanya ya kwamba tunateseka, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa dhambi. Nakumbuka wakati mmoja nikapigiwa simu na mtoto ambaye ni mtoto wa dada ya mke wangu. Yeye ameokoka. Akawa ananiuliza ni kwa nini mimi ninapitia katika mateso katika maisha yangu na mimi ni Mkristo. Nikawa namwambia haupitii kwa mateso katika maisha yako kwa sababu nyingine ya kwamba wewe sio Mkristo. Kwa maana watu wanadhania ya kwamba wale ambao wameokoka hawawezi kupitia katika mateso katika maisha yao. Lakini nikamuelezea tunateseka kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umeanguka, a fallen world, ulimwengu wa dhambi.
Mm-hmm. Mm.
Na kwa sababu wewe na mimi tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, ya kwamba lazima tutarajie mateso katika maisha yetu. Kwani kama kuna mtu ambaye anaumia katika maisha yake, na anapoumia katika maisha yake anajiuliza, mbona ninaumia katika maisha yangu na hali mimi ni Mkristo? Hata kama wewe ni Mkristo, kwa sababu unaishi katika nchi ya dhambi, dunia ya dhambi, lazima utapitia katika mateso.
Yes.
Amen. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, Mungu akamwambia ya kwamba mchanga umelaaniwa kwa sababu ya hiyo dhambi, na kupitia kwa mateso, kupitia kwa jasho utakula chakula. Amen.
Amen.
Tutakula kupitia kwa jasho, kwa sababu dhambi ambazo tulitenda. Neno la Mungu linasema kupitia kwa mwanadamu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kupitia kwa dhambi ikawa ni ya kwamba kifo kikafuata.
Uh-huh.
Tunakufa katika ulimwengu ama tukufe?
Unakufa.
Tunakufa kwa sababu ya dhambi ambayo mwanadamu wa kwanza alitenda. Na kwa hivyo unapopitia katika mateso katika maisha yako, nataka uelewe ya kwamba unateseka kwa sababu unaishi katika ulimwengu ambao ni wa dhambi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya hii tutaenda mahali ambapo hakuna machozi, hakuna kuumia, hakuna kuteseka.
All right.
Lakini Wakati Ayubu alikuwa anateseka, ikawa marafiki wake wakaenda kumtembelea. Walipoenda kumtembelea, wakaona uchungu wenye alikuwa anapitia ndani, hata walishindwa kumpatia sympathy ambayo walikuwa wameenda kumpelekea, kwa sababu waliona yale mateso yenye alikuwa anapitia ndani. Wakaanza kutamka, wakamwambia kwamba Ayubu, wewe unateseka kwa sababu ya dhambi ambayo umetenda. Ayubu akaanza kujiangalia na dhambi gani amefanya katika maisha yake. Kwa hivyo ikawa ni ya kwamba hamna dhambi ambayo amefanya, lakini nataka uelewe ya kwamba kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, lazima kuna mateso utapitia ndani. Sio kwa sababu umetenda dhambi, lakini kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Amen. Na tunakuwa wenye dhambi kwa sababu tulirithi dhambi katika maisha yetu. Mimi ni askofu, mke wangu ni mchungaji, sisi ni wacha Mungu. Je, watoto wetu wanamcha Mungu katika maisha yao? Wameokoka vile sisi tumeokoka? Na ombi letu ya kwamba wao vile vile waokoke jinsi tumeokoka, lakini hawajazaliwa kama Wakristo kwa sababu wamezaliwa na Wakristo. Wao hata kama wamezaliwa na Wakristo, wamezaliwa kama watenda dhambi. Amen. Hapa kuna watoto wa wachungaji. Wamewahi kuona mchungaji akiambia mtoto wake, nenda ukamtusi yule mtu? Lakini kutoka tu ndani yake unaona kwamba anatoa matusi. Na kwa nini anatoa yale matusi? Kwa sababu yeye amezaliwa kama mwenye dhambi. Na kwa maana amezaliwa kama mwenye dhambi, dhambi ndio inatoka ndani yake, hata kama amezaliwa kama mtoto wa mchungaji. Amen. Kuna sababu ya tatu ambayo ni muhimu. Kumbuka, unateseka sababu ya kwanza kwa sababu uko katika huu ulimwengu wa dhambi. Sababu ya pili ni kwa sababu wewe ni mtenda dhambi. Na sababu ya tatu ambayo inamfanya Mkristo anateseka ni kwa sababu yeye anamfuata Kristo. Amen. Utateseka kwa sababu unamfuata Kristo. Kwa hivyo nataka tuelewe, tunapoteseka tunateseka kwa sababu ya imani yetu ya kwamba sisi tunamfuata Kristo.
Hallelujah.
Sio kama tunaelewana? Na kwa sababu ya hiyo Yesu akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 na mstari wa 33 ya kwamba nimewaambia haya mambo mwajue ya kwamba ndani yangu mtapata amani. Amen. Lakini ulimwenguni mtapata mateso. Lakini anasema ya kwamba furahini kwa sababu nimeshinda ulimwengu. Amen. I have told you these things that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. Amen. Nataka ya kwamba tuelewe Yesu anasema Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini mnapopata dhiki, anasema ya kwamba furahini, kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu.
Praise God.
Kwa hivyo kama kuna yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako, kuna ile dhiki unapitia ndani, kuna yale mateso unapitia ndani, Yesu anasema ya kwamba furahia, kwa sababu yeye ameshinda ulimwengu.
Hallelujah.
Hata wewe ufurahie, hata mimi nafurahie. Na nafurahia kwa nini? Kwa sababu Yesu alishinda ulimwengu. Kama kuna yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako, kama kuna zile challenges ambazo unapitia ndani katika maisha yako, nataka uelewe ya kwamba Yesu anasema ya kwamba furahini. Wakati Petro anaambia Wakristo ya kwamba mfurahie kwa sababu Yesu alishinda, wanapopitia katika mambo tofauti tofauti katika maisha yao. Na kama ninaangalia wanafunzi wa Yesu, unajua shida ambayo mara nyingi tunakuwa nayo, injili ambayo tunasikia, tunaambiwa ya kwamba njooni kwangu nyote ambao mnalemewa na mzigo na nitawapumzisha, ya kwamba mnapoenda kwa Yesu hakuna mateso. Hiyo ndio injili ambayo tunasikia mara kwa mara. Lakini tunapoenda kwa Yesu, Yesu anasema ya kwamba nataka mkuchukue msalaba na mkapate kubeba. Msalaba sio kitu rahisi. Msalaba ni mateso. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walipoenda kwa Yesu, ya kwamba wao walikuwa wabebe msalaba. Nataka tuelewe huyu Peter ambaye anawaambia hao Wakristo ya kwamba kama mnateseka kwa sababu ya haki, nataka muelewe ya kwamba nyinyi na wabarikiwa. Yeye maisha yake yalikuwa namna gani? Wakati Yesu alikuwa anateseka, wakati Yesu alikuwa anaenda kusulubishwa, Petro akasema ya kwamba hata kama nikukufa nitakufa na wewe. Yesu akamwambia, nataka uelewe ya kwamba jogoo haitawika mara tatu kabla hujanikana. Kwa hivyo ikawa ni ya kwamba Yesu alipokuwa anaenda msalabani, yale mateso ambayo Yesu alikuwa anateseka nayo, Petro akawa anafuata kwa umbali. Wakati anapofuata kwa umbali, mtu akatokea pale akamwambia, hata wewe nilikuona ukiwa na yeye. Alisema namna gani? Mimi simjui huyo mtu. Akatoroka pale akaenda mahali pengine. Wakati anaenda pale mahali pengine, tena mtu akasikia akiongea. Najua watu wanajulikana kwa usemi wao. Unajua hivyo? Hata Mkristo anajulikana kwa usemi wake. Mara nyingi nimeenda kwa kikundi cha watu, tunapoongea na mtu ananiuliza umeokoka? Hata kama sijamwambia nimeokoka ama sijaokoka, lakini kupitia tu kwa usemi vile tunavyoongea. Kwa hivyo Petro alipokuwa anaongea, wakasema wewe unaongea kama wao. Alisema namna gani?
Sijui.
Simjui.
Sijai muona.
Akatoroka tena. Mahali penye ametorokea kuna baridi. Akaamua sasa kuenda mahali kulikuwa na moto, watu Ota moto hata yaota. Tena akiwa pale anaota moto, wakamwona, wakasema wewe tulikuona. Akasema mimi hata kuapa mimi simjui. Nyinyi mkiapa mtu akisema kitu nasema namna gani?
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu simjui. Na haki ya Mungu wewe unamjua, lakini unasema simjui. Wakati anasema haki ya Mungu, chokoo ikawika. Chokoo ilipowika, akaenda kule nje kulia, kwa sababu alikumbuka yale ambayo Yesu alimwambia ya kwamba chokoo haitawika mara tatu kabla wewe hujanikana. Na nataka tuelewe kuna kitu ambacho Yesu alimwambia Petro. Yesu akamwambia Petro ya kwamba shetani ametamani kukupepeta kama ngano. Nataka zote tuelewe ya kwamba yale mateso ambayo shetani analeta katika maisha yetu na kwa sababu anataka tu kupepeta kama ngano. Lakini Yesu anasema yeye ameshinda.
Praise God.
Jitieni moyo.
Praise the Lord.
Hata Yesu akamwambia Petro, lakini nimekuombea wakati utakapookoka uwafariji wenzako. Amen. Nataka uelewe kuna yale mambo ambayo unapitia ndani, na unapopitia ndani ya yale maneno ni kwamba Yesu anataka ya kwamba ukapata kumfariji mtu mwingine, ukapata kumfariji mtu mwingine ambaye anapitia kwa mambo kama hayo katika maisha yako.
Amen.
Na sasa anaruhusu upitia katika hali ngumu katika maisha yako, ili ukapata kuwa msaada kwa mtu mwingine ambaye atakuwa na shida katika maisha yake ya Ukristo. Kwa hivyo furahia, kwa sababu Mungu ameshinda na wewe ni mshindi.
Praise the Lord.
Kwa hivyo Petro ikawa awafariji wengine. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo yale ambayo tunazungumzia hivi sasa ni yale mambo ambayo sasa Petro anawafariji wale watu wengine. Kwa hivyo huyu Petro alikufa kifo aina gani? Inasemekana ya kwamba ulikuwa ni mwaka wa 66 baada ya Yesu, ambapo tulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nero. Kumbuka huyu Nero, kuna wakati ambapo alikuwa anawatesa Wakristo, na anapowatesa Wakristo kwa sababu alitamani shamba fulani, akachoma mji, akasema ya kwamba hao Wakristo ndio wamechoma huo mji. Kwa hivyo Wakristo wakaanza kushikwa, Petro akiwa mmoja wao wenye wanashikwa kwa makosa ambayo sio yao, lakini wanashikwa kwa sababu ya imani. Labda anafika mahali anahubiri, anasema ya kwamba Nero, yale mambo ambayo unafanya haifai. Wakati mwingi napoona kwamba mtu anamkosoa kiongozi, utakuta huyo kiongozi anatumana huyo mtu ashikwe kwa sababu anamkosoa. Hata kama ni mhubiri anashikwa kwa sababu anamkosoa. Kwa hivyo Petro Punishment ya kwamba mfungwa ananyongwa. Kenya hakuna mfungwa kunyonga saa hii, si ndio? Lakini badala ya kunyongwa wanakuambia wewe utafungwa maisha.
Fungwa maisha. Asante.
Wakati anapofungwa maisha ni ya kwamba alikuwa anastahili kunyongwa, haustahili kuishi na watu. Kwa hivyo kwa maisha yako utaishi gerezani. Na wala ni ya kwamba kwa sababu hawastahili kuishi na watu, walikuwa wanasulubishwa mahali ambapo kila mtu anaona ya kwamba angalia yule mtu. Yesu alipelekwa pale kwa kamlima Golgotha akasulubishwa, kwa maana walisema astahili kuishi na watu. Petro vile vile wakasema naye vile vile aende asulubishwe kwa sababu astahili kuishi na watu. Lakini Petro akasema, msinisulubishe vile Bwana wangu alisulubishwa. Yesu alisulubishwa kichwa kama kinaangalia juu, lakini Petro akasema mimi mnisulubishe kama kichwa kinaangalia chini. Mwaka wa 66. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, na nilikuwa nikiangalia hawa wanafunzi wa Yesu wote, vifo ambavyo walikufa, hawakukufa vifo vya kawaida. Wengine walikufia India, wengine walikufia hapa Afrika. Kuna tu mtu mmoja ambaye alikufa kifo cha kawaida. Huyu mwenye alikufa kifo cha kawaida alikuwa ni Yohana mwenye alipewa ufunuo, lakini pia alikufa kifo cha kawaida. Yeye sio kwamba hakupitia kwa mateso, angalau alikufa kifo cha kawaida. Yohana vile vile alikuwa mmoja wa wale ambao waliumia kupitia kwa yale mateso ambayo Warumi walikuwa wanawatesa. Nataka uone safari ya kwanza huyu Yohana walijaribu kumuua, lakini hakukufa.
Mm.
Wanasema ya kwamba huyu Yohana, nataka tujue Mungu mwenye tunahudumia wapendwa.
Amen.
Hata kama unapitia kwa shida, Mungu ameshinda na Mungu atakushindania.
Mm-hmm. Praise the Lord. Thank you.
Wakachukua Yohana wakamweka. Wengine wanasema lami ambaye ilikuwa inachamka, wengine wanasema maji ambayo ilikuwa inachamka, na wamemweka pale.
Mm.
Na kwa sababu Mungu hakutaka huyu akufe, ako pale lami inachamka, lakini hakukufa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kama Mungu hataki umie na ukufie kwa yale mateso, nataka uelewe ya kwamba atakuwezesha na utapita ndani.
Praise God.
Yohana alipita ndani.
Mm-hmm.
Yale mateso yenye unaweza kuwa unapitia ndani katika maisha yako, nataka uelewe ni kwa sababu ya Kristo, na Kristo atakuwezesha.
Amen.
Wengine wanasema ya kwamba huyu Yohana hata akapewa sumu, sio kwamba anakataa sumu, lakini wanachukua sumu anampatia kunywa, anakunywa sumu. Na hii inafanya ninafurahia neno la Mungu na naliamini kabisa.
Mm-hmm.
Neno la Mungu linasema ya kwamba hata mkipewa sumu haitawaua. Sio kwamba hamtapewa, hata mkipewa. Alipewa sumu na sumu Haikumuua.
Praise God.
Wakati Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema nikaona mbingu imefunguka na nikasikia sauti. Alikuwa ameng'olewa macho kwa sababu ya imani yake. Kwa hiyo hata wakati anasema niliona, alikuwa anaona kiroho, sio kwa macho ya kawaida ambayo sisi tunapitia tunayotumia. Kwa hivyo akiwa katika yale mateso ya kwamba Mungu naye anampatia ufunuo. Kwa mateso ambayo unapitia ndani, tarajia Mungu akupatia ufunuo. Mungu akapata kukusaidia ya kwamba yale ambayo unafunuliwa yataenda kumsaidia na yule mtu mwingine. Amen. Huyu Mungu wetu baada ameandika kitabu cha Ufunuo Yohana, amefunuliwa hayo mambo yote ya kwamba akawachwa, akarudishwa pale, akafa kifo cha kawaida. Amen.
Amen.
Nataka tuelewe kitu kimoja. Neno la Mungu linasema ya kwamba mateso kwa Mkristo ni kawaida. Yesu mwenyewe anatuambia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 na mstari wa 11, anasema ya kwamba you are blessed when you are insulted, persecuted, falsely accused. Mumebarikiwa wakati mumefanyiwa haya mambo yote. Hata unakuta ya kwamba wanachanganya ya kwamba umefanya kitu ambacho haujafanya. Jana nilikuwa nikiongea na mchungaji mmoja rafiki yangu kutoka kule Mombasa, na huyu mchungaji akawa ananielezea kuhusu askofu wake. Ananiuliza, sasa Bishop, niambie, kuna mambo ambayo yananikera, nitafanya namna gani? Ikawa ananiambia kwamba askofu wao ameitisha mkutano, wachungaji wamekuja kutoka sehemu zote za Kenya, mkutano wa vijana, na wachungaji wamekuja na vijana kutoka kile pembe ya ulimwengu ya Kenya, wanaishi mahali pamoja. Wakati wote wameondoka, wakati huyu mchungaji amefika sehemu mahali, askofu anampigia simu, kwa hiyo nyumba mlikuwa mnaishi, tulikuwa na flash disk, angalia kama wale vijana wako wameiba. Sasa mchungaji anauliza vijana wake, kuna mwenye ameiba? Kuna mwenye ameiba? Kuna mwenye ameiba? Hakuna mwenye ameiba. Na anasema basi, mkifika kwenu mnunue flash disk nyingine mniletee. Falsely accused. Mtu anakushtaki kwa kitu ambacho haujafanya. Wakawa na mkutano mwingine ya wamama tena, wakati wametembea wamefika mahali, wanarudi kwao, na wamama walikuja kutoka kila sehemu ya nchi. Tena anapigiwa simu, wale wamama wameiba slippers. Hata wakati alikuwa ananiambia slippers, nikaanza kucheka. Slippers ni kitu ambacho askofu utapigia mchungaji ya kwamba ameiba. Slippers ni pesa ngapi? Shilingi 100. Lakini ni ya kwamba tena Wanasema yeye na watu wake wameiba. Akawa ananiuliza sasa nifanye namna gani? Ambia Biblia inasema furahia. Ni heri wewe kama wanakushitaki bure. Wewe sio wa kwanza kushtakiwa. Kuna yeyote ambaye mtu amewahi kumsingizia hapa kwetu? Ulijisikia namna gani?
Bye.
Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba be glad and rejoice. Wakati mnapopitia kwa yale mambo, wewe furahia na ushangilie. Mtu ataona wewe una kichaa, unafurahia kwa yale mambo ambayo wanakusingizia, badala ya kukasirika, kwa nini unanisingizia? Yesu anasema fanya nini?
Furahia.
Furahia. Paulo anamwambia Timotheo, wote ambao wanataka kuishi maisha ya kuteua lazima wateseke. Katika kitabu cha Petro wa pili, not Petro, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12. All who want to live a godly life in Christ will be persecuted.
Mhm.
Amen. Kwa hiyo swali ni ya kwamba unataka kuishi maisha ya Ukristo, maisha ya utauwa, maisha ya matakatifu. Kama unataka kuishi maisha matakatifu, neno la Mungu linasema ya kwamba utaudhiwa,
Mhm.
utapitia kwa mateso. Kwa hivyo kama unataka kuishi maisha matakatifu, kubali kuteseka, kwa sababu neno la Mungu linasema utateseka. Amen. Nataka tuelewe ya kwamba kuna wengi ambao wanateseka. Kuna wakati ambapo Petro ni Paul, watu wanamwambia Paulo usiende kule, kwa sababu walikuwa kwa kanisa, na mtu akachukua mshipi wa Paulo akamfunga Paulo, akasema hivi ndivyo Roho wa Mungu anasema, mahali ambapo yule mtu anaenda, hivyo ndivyo atakavyomshika na hivyo ndivyo atakavyoteswa. Na kwa sababu watu walikuwa wanampenda Paulo, hawakutaka Paulo aende ateswe.
Mm.
Lakini Paulo anatuambia nini katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 22. It is necessary to go through many hardships to enter the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Nataka uelewe ya kwamba it is necessary to go through many hardships.
Yes.
Kama tunataka kwenda kwa ufalme wa Mungu, inatupasa tupitie kwa mambo mengi makuu. Amen.
Mm.
Lakini furahia kwa sababu Yesu alishinda.
Amen.
Kuna mateso aina nyingi ambayo watu wanapitia ndani kwa sababu ya wakati, lakini nataka tuangalie yale mambo ambayo Petro anaambia hao watu. Nataka tuelewe vizuri. Our response to unfairness is greatly influenced by our perspective. Wakati mtu anakutendea mabaya, jinsi utakavyoyachukua itategemea vile utakavyokumbatana nayo.
Mm.
Wakati mtu amekufanyia mambo, amekushtaki bure, wewe nawe utasema ya kwamba na mimi, na wewe ulipishe kisasi, ama utasema wacha ikae.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Kuna mambo matano ambayo Petro anatuambia ya kwamba unapopitia kwa mambo mabaya maishani mwako,
Mm.
kitu cha kwanza anasema consider yourself to be blessed by God.
Praise the Lord.
Amen. Nataka uhesabu ya kwamba wewe umebarikiwa na Mungu, ndio sababu hayo mambo yanakupitia. Kama haujabarikiwa na Mungu, Mungu hataruhusu upitie ndani.
Yes.
Kwa hivyo unapopitia ndani, kitu cha kwanza wewe jihesabu kama mtu ambaye amebarikiwa.
Praise God. Hallelujah.
Sijui kama ninaongea na mtu yeyote ambaye anapitia kwa jambo lolote maishani mwake.
Mm-hmm.
Na kama ninaongea na mtu ambaye anapitia kwa mambo magumu maishani mwake, nataka aanze kujiambia ya kwamba mimi nimebarikiwa.
Amen.
Kama wewe ni mmoja wao, nataka ujishike kifua na useme nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa. I'm blessed.
Haupitii ndani, kwa hivyo sasa hutaki kusema umebarikiwa. Mungu akusaidie. Ama mnisikii? Kuelewa ni vigumu. Kitu cha pili, don't panic or worry as it does nothing but undermine your trust in the Lord.
Mm-hmm. Don't panic.
Usiwe na wasiwasi ya kwamba mbona sasa ninapitia ndani.
Yes.
Unapokuwa na wasiwasi ya kwamba kule kuwa na wasiwasi kuna undermine tumaini lako ndani ya Mungu.
Unashusha tumaini. Mm-hmm.
Ni wangapi kati yetu wanaamini Mungu ana uwezo? Ni wangapi? Kama unaamini Mungu ana uwezo na kuna ule uchungu unapitia ndani, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu yuko pale, Mungu mwenye uwezo wote ambaye atakupatia ushindi katika maisha yako. Kwa hivyo tembea ukiwa na ujasiri.
Yes. Yes.
Wakati watu wanasema mbona huyu mtu hana wasiwasi yeyote, ni kwa sababu wewe unaelewa. Amen. Kwa hivyo hautaendelea ukijihurumia katika maisha yako, mbona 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 mbona. No, unamwambia Mungu, wewe una usukani,
Mm-hmm.
una uwezo, na kwa sababu una uwezo unaweza kuniwezesha na kunipitisha ndani.
Amen.
Kuna watu wengi katika Biblia ambao walikuwa wanapitia kwa mambo magumu. Jana tukiwa tunaongea na wachungaji hapa, wakawa wanasema vile tena maandiko inasema mbona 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 mbona, lakini maandiko inasema ya kwamba at the end I will stand.
Yes. Praise God.
Kwa hivyo elewa ya kwamba mwisho Mungu atasimama.
Simama.
Hata kama utakuwa umepitia katika challenge gani, mwisho wake Mungu atasimama na wewe utaonekana kama mshindi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi yeyote. Amen. Kuna kitu kingine ambacho Petro anaambia hili kanisa wanapopitia ndani. Acknowledge that Jesus is Lord over this situation. Amen.
Amen.
I don't know which situation you are going through. Ile hali ambayo unapitia ndani, yale maumivu ambayo unapitia ndani, sema ya kwamba Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Praise the Lord.
Hata katika ugumu wote unaelewa ya kwamba Yesu yeye ni Bwana, maana ya Bwana ni mshindi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo sielewi ni shida gani unapitia ndani. Kitu cha nne, Petro anaambia Wakristo, be ready to defend your faith when the opportunity arises. Wao wanakushtaki. Vile Paulo alikuwa anafungwa. Alikuwa anafungwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani. Na wakati anapopelekwa mbele, anaanza kuwahubiria. Mpaka sasa hata mkubwa anauliza, wewe Paulo, unafikiria ya kwamba utanishawishi? Na anasema hata sio wewe pekee, nataka kila mtu ambaye ananisikiza ashawishike na hili neno.
Ashawishike. Ashawishike. Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo katika mambo ambayo unapitia ndani, unajua Wakristo wengi wakati wanapitia kwa shida kwa sababu ya imani yao, wanawachana na imani. Lakini Petro anasema ya kwamba kuwa tayari kudefend imani yako. Amen.
Amen.
Kitu cha mwisho anasema be a person of integrity, kuwa mtu wa uadilifu katika yale mambo yote ambayo unaweza kuwa unapitia ndani. Kuna mtu ana Biblia ya Kilugha atusomee katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango ni wa 4 na mstari wa 13. Petro wa kwanza napomalizia, mlango ni wa 4 na mstari wa 13. Mtu atusomee. Kuna mwenye amepata? Njoo tusome. Ya Kikisii ndio nataka. Yes.
Inasema, korende ekiagera mwabwatanigwe n'emechando ya Kristo, goka, erinde ase okomanurwa kw'obonene bwaye, monyare kogoka boigo na gochenga.
Amen. Nitafsirie kwa Kiswahili nione kama ni hiyo nilikuwa nataka. Vile unaelewa tu. Inasemaje hiyo maandiko?
Yaani inasema, kwa maana mmeshikanishwa na shida za Mungu, furahia kwa maana mmefunguliwa kwa neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
But rejoice in Christ, rejoice in so far as you share Christ's suffering. Ya kwamba vile unashiriki mateso ya Kristo, ufanye nini?
Furahia. Furahia.
Rejoice kwa Kiluka?
Goka.
Yes.
Furahia.
Furahia unaposhiriki kwa mateso ya Kristo. That you may also rejoice and be glad when his glory is revealed. Ya kwamba furahia katika mateso, ili ya kwamba wakati utukufu wake utakavyofunuliwa na wewe nao utafurahia ndani.
Amen.
Amen. Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba kupitia kwa yale mateso ambayo huenda ikawa tunapitia ndani, kuna utukufu ambao unakuja. Yesu mwenyewe atajitukuza.
Yes.
Na tunaposema utukufu ni kitu ambacho kinakilika, kitu ambacho kinang'aa. Nataka tuone ya kwamba kupitia kwa mateso yetu ambayo huenda ikawa unapitia ndani hivi sasa, kuna kung'aa ambako kunakuja.
Praise Jesus.
Na wakati kule kung'aa kunakuja, ni ya kwamba na wewe nawe utafurahia katika kung'aa kwako ndani ya Kristo. Huenda ikawa kuna mtu ambaye kuna yale mambo anapitia ndani katika maisha yake. Wakati mwingine unaanza kujiuliza vile wengi wanajiuliza maishani mwao, mbona ni mimi pekee? Mungu, kwa nini unaruhusu ni mimi pekee? Nataka uelewe ya kwamba kuna kung'aa ambako kunakuja. Nikimalizia, ninakumbuka wakati moja nikiwa ningali mtoto, vile baba yangu walikuwa wanapigana kwa sababu ya shamba, na wanapopigana kwa sababu ya shamba, haikuwa shamba kubwa, na wanapigana kwa sababu ya shamba eka moja. Kila mmoja anasema hii ni yangu, hii ni yangu. Wale wanasema si mgawane, huyu achukue nusu, wewe uchukue nusu, kule mwingine aende achukue pale nusu, mwingine aende achukue pale nusu. Hii ni yangu, wewe toka nenda kule, kwa sababu ya eka moja. Na kuna mateso ambayo tulipitia ndani kwa sababu ya yale mateso walikuwa wanapitia ndani. Nikiwa mtoto nikamwambia Mungu, nataka unisaidie ili ya kwamba nisiwe na shida ya shamba hili. Nataka uelewe ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kuwa na imani ndani ya Mungu wako.
Amen.
Kama niko mtoto, sielewi kama nilikuwa miaka 7 au miaka 9, nikawa ninaona yale mateso, nikamwambia Mungu unisaidie. Unfortunately, wazazi wangu hawajaona yale ambayo Mungu amenitendea, lakini ninayaona.
Amen.
Walikuwa wanapigania shamba eka moja. Saa hizi nikichukua shamba zangu zote niweke pamoja, ninaongea kwa eka 30. Hiyo ni utukufu ama sio utukufu? Nataka tuelewe, unapoteseka kwa sababu ya kitu kidogo, kuna utukufu ambao utakuja. Kwa hivyo furahia, muamini Mungu. Hebu tusimame. Huenda ikawa kuna yale mambo ambayo unapitia ndani, kuna ule uchungu ambao una experience katika maisha yako. Nataka tu umwambie Mungu, nimelisikia neno lako na nataka ya kwamba ukapata kunisaidia niendelee kuwa na imani ndani yako, kwa sababu wewe ni mshindi na utanishindia. Hebu tu kila mmoja ukapate kunena na Kristo kabla sijaomba pamoja na wewe. Ongea tu na Mungu, ongea na Yesu, ambia Yesu akapata kukuhudumia, Yesu akapata kukupatia ushindi katika maisha yako, katika yale maumivu ambayo labda unapitia ndani. Mwambie ya kwamba Baba, naomba ya kwamba ukapata kunisaidia, ukapata kunipatia ushindi. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Baba, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako. Baba, ni asante kwa sababu ya mateso ambayo unaturuhusu tupitie ndani kwa sababu ya imani yako. Huenda ikawa kuna yule ambaye anateseka maishani mwake kwa sababu ya imani. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo ukapate kumwezesha, ukapate kumpatia ushindi, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatupatia ushindi katika maisha yetu.
Mfalme ukainuliwe na mfalme ukatukuzwe. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya uwepo wako kati yetu, ya kwamba uko hapa ili ukapate kutuhudumia, uko hapa ili ukapate kutubariki, uko hapa ili ukapate kulithibitisha neno lako. Naomba ukapate kulithibitisha neno lako katika masikio ya yule ambaye ananisikia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya yote ambayo unayatenda. Pokea sifa mfalme uishie milele. Baba ukainuliwe na Baba ukatukuzwe. Huenda ikawa uko hapa ninaongea na mtu na kuna yale mambo ambayo unapitia ndani, unataka tu maombi, useme kwamba Bishop, niombee kwa sababu ya yale mambo ambayo inapitia ndani, ili nikapate neema ya kufurahia, neema ya kushangilia na nikapata ushindi kutoka kwa Mungu. Uko hapa na unataka tuombe pamoja na wewe, inua mkono wako juu, tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa. Baba, ni asante kwa sababu ya zile challenges ambazo wanapitia ndani. Wewe ni Mungu ambaye unatuwezesha, na hivi sasa naomba ukapate kumwezesha katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja kinyume ya kila nguvu za mwovu Ibilisi, ya kwamba shetani anaendelea kutupepeta, anataka tukapate kuanguka, na hivi sasa ninaomba neema katika maisha yao ya kwamba hakuna yeyote ambaye ataanguka kwa sababu ya yale mateso ambaye anapitia ndani. Baba, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako, ni asante kwa sababu ya utukufu ambao unafunua hivi sasa kwa sababu ya kila mmoja. Naomba kwa sababu ya utukufu wako katika maisha yao, ya kwamba wanapofurahia katika mateso, Baba, watafurahia katika utukufu ambao unawapatia. Bariki kila moja, inua kila moja. Pokea sifa Mfalme, uinuliwe na utukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.